Oh, nitamkapo
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Yesu, nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
oh, nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
naweza Bwana, oh, nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
una nguvu, oh, nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
naweza Yesu, hakuna kama wewe. Jina linaponya, jina linabariki, jina linainua, jina Yesu. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza.
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Mpendwa, Yesu anaweza. Mungu wa mama mwanzilishi anaweza. Amini leo, naye atakutendea makuu. Uzima ni wake, amani ni yake, furaha moyoni. Tunasema yeye anaweza. Changamka, furahia, maana yeye atatenda makuu. Oh, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza.
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza.
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza.
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba, unaweza, unaweza Baba,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba, unaweza,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza Baba, wainua,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza tena wabariki,
Unaweza,
unaweza
unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba, unaweza, unaweza
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama
Oh Kuu kwa Mungu wa mama.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mkristo ambaye hataki matatizo, tatizo.
But a Christian who doesn't want objections, any problem.
Mimi hata nijaposikia mahali panafanya ngingi, namwambia Bwana asante.
Whenever I feel anything popping, I tell the Lord, thank you.
Nisikie mshipa unavuta mahali, namwambia Bwana Yesu asante kwa uponyaji.
I feel a muscle is overstretching. I tell the Lord, yes, thank you for the healing.
Asante Bwana kwa kupigwa kwako kwa uzima.
Thank you, Lord, through your stripes I'm healed.
Asante Bwana kwa kuifuta hati ya dhambi iliyoandikwa kunishtaki mbele za Mungu,
Thank you, Lord, for blotting the handwriting of ordinance that was written to accuse me and removing the enmity.
kwa kuondoa huo uhadui. Nakiri hivyo, mara baada ya masaa fulani ya siku mbili, naona
I'm confessing that way. After a few hours, the tranquility comes.
zi kabisa.
The calmness comes unto me.
Lakini pepo akiona unajali sana na hii ni nini hii?
But the devil to see you caring so much. What is this?
Na hii ni nini hii?
And what is happening here?
Na hii ni nini hii?
And what is happening here?
Na hii ni nini hii?
What is happening here?
Laana gani hii?
Which type of a curse is this?
Ni sawa, lakini Yesu Kristo
It's okay. But Jesus Christ is the Lord.
ni Bwana. Sio wakati wa mema tu.
Not only at a time of good things.
Umkiri yeye kwamba ni Bwana.
You confess is the Lord.
Hayuko kaburini tena.
He's no longer in the sepulchre.
Yuko hai pamoja nami.
He is alive together with me.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwa uzima, kwa wokovu, kwa amani.
Thank you, Lord Jesus. Through your stripes I'm healed. For the salvation and peace.
Utaona kesho mwangaza huu.
You'll see tomorrow, light shining.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka.
Because the Bible says, from the days of John the Baptist to date, the heavenly kingdom is obtained by power, and the strong are the ones who will inherit.
Wenye nguvu ndio wanauteka.
The strong are the ones who will inherit.
Nguvu ni nini?
What is power?
Ni imani.
Faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni imani.
Faith.
Kuwa na hakika Yesu ni Bwana, kumkiri yeye.
Being certain Jesus is the Lord. Confessing him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha kubwa kwa kumshinda shetani.
That is the greatest armor to overcome the devil with.
Pepo akikuona mtu akujali jali sana vitu vinyonge vinyonge, ndivyo unavifikiria, na ni nini hii, na mbona pale pawe vile, hata wakosa kula, wakosa kucheka na wengine.
The devil seeing you, you are carrying so petty things. That's what you think deeper. And what is happening here? And why this place to be here? You fail to eat. You fail to laugh with other people around.
Mimi naweza kucheka hata na wadugu na watu, nasikia vita mahali.
You may be laughing with people, but you have battles in your body.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifanani, lakini moyoni namkiri Yesu ni Bwana.
I don't look like so. But in my heart, I confess Jesus to be the Lord.
Nakiri Yesu, asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako kwa uzima.
I confess, thank you, Jesus, through your stripes for the life.
Asante Bwana Yesu kuniokoa na dhiki ile.
Thank you, Lord Jesus, for saving me from this problem.
Maana wewe hukuja duniani ila uokoe wenye dhambi.
Because you never came but to save me from sin.
Hata hatia ya dhambi uliifuta na kuiongomea msalabani, ile iliyokuwa imenifanya kuwa adui kwa Mungu.
The writing of ordinances, you blotted and nailed on the cross. What made me to be an enemy to God.
Shukuru Bwana kwa kuifuta.
Thank you, Lord, for blotting it.
Naongea hivyo ndani ya moyo wangu.
I'm speaking that way down in my heart.
Hata niko na wewe hapa hutajua.
I'm next to you, but you won't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Kisha unaona zi shida ile.
Later on, the calmness comes.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Without faith, it's impossible to please him, God.
Wewe wa mema tu.
You're of good things only.
Unahubiri kwa amani mahali na unasikia ndio unajaa maandiko ya kuokoa, kwa sababu uko mahali unapata haja zako.
You preach in peace somewhere, and you're full of the scriptures to save, because there's a place you get your desires.
Watu wanakujali.
People care about you.
Ukitoka hapo utoke kitupu. Ndio wasikia injili inateremka.
From there, you don't leave empty. You feel the gospel is flowing.
Basi una mwito wa Mungu.
Normally, you don't have a calling of God.
Hata pale ni pakavu, lakini mtu yuko pale atakuhubiriwa aokoke,
Where it's so dry, one is there to be preached and saved.
iteremke pale pale.
Let the gospel flow right there.
Usikie na maneno ya kuokoa hao watu hao.
You feel you have the words to save them.
Kile kuwafanya paka hawawezi kitu ni nini?
What is disabling them?
Kile kimefanya hata hawana mafuta, hawana baraka.
What is making? They don't have the oil. They don't have the blessings.
Unawatafutia wawe na baraka, waone amani, waone kufanikiwa.
You seek them to have the blessings and see peace and see prosperity.
Haleluya.
Hallelujah.
Na usikie una mzigo nao.
And you feel you have a burden to them.
Tena hata Jumapili unawaza itakuja lini?
On Sunday you think, when will it come?
Basi una mwito wa Mungu wa kuhubiri.
So you have a calling of God in you.
Haleluya. Lakini mahali wasikia ndio unasikia kuhubiri sana, maana watu hao wanakujali, haja zako wanakupa.
Hallelujah. But where you feel like preaching a lot, because people, they give you a provisions.
Ukiondoka wanasema pastor hiki na hiki na hiki, ndio wasikia hata sijui Jumapili itafika saa ngapi.
When you leave, they give you packages. Then you feel, I don't know when will Sunday come.
Chunguza mwito wako.
Check on your calling.